Haleluya! Leo, siku hii ya leo, tunaanza kuangalia ugunduzi wa kushangaza. Ugunduzi wa kushangaza, visima vya Isaka. Sasa hapa unisikilize kidogo. Hakuna mtu hapa ambaye hatumii maji, hayupo. Yaani ikatokea hutumii maji, wewe utakuwa ni roho na uhame hapa kwetu, maana sisi tunakaa wenye mwili tunatumia maji. Hebu piga picha, maji yangekuwa yanauzwa bei sawa na mafuta ya petroli, tungefanya nini? Hebu piga picha, maji yangekuwa yanauzwa angalau bei sawa na mafuta ya taa, tungefanya nini? Katika utafiti wa masuala ya maji niliwahi kukutana na watu kadhaa ambao wanaweza kugundua maji yakiwa chini. Kuna taratibu nyingi, kila kabila linakwambia tunaweza kujua maji chini kwa sababu hii. Wengine nakwambia tunaona mti, kuna mti ukiuona unajua chini kuna maji. Wengine nasema kuna aina fulani ya wadudu ukiwaona unajua chini kuna maji. Wako wengi, watu wa design nyingi. Sasa nikaanza kutafiti watu mbalimbali jinsi wanavyogundua kwamba ardhi ina maji, wanafanyaje. Nikakutana na mwingine ananiambia, wala mchungaji, usiwe na wasiwasi, mbona rahisi sana hiyo. Nikamwambia unafanyaje? Anasema unachukua tu msalaba, bora uhakikishe ulitengenezwa kwa chuma, uweke mahali, alafu kama kuna maji kesho yake, ikiwa msalaba uliuchimbia ukasema namna hii, kesho yake utaukuta umelala chini, jua kuna maji. Nikamwambia hii nayo ulifanyia utafiti, inafanya kazi kabisa. Akasema haya, na wewe nimekuweka kwenye rekodi, ngoja ukae pembeni. Mwingine akaniambia, bwana, kuna wataalamu ambao wanajua kutafuta maji yalipo kwa kutumia chuma, vyuma viwili. Anasema wao wanashikilia vyuma viwili. Kwa hiyo mnataka kuchimba maji mahali, wanatembea na vile vyuma, anakuambia unasogea unasogea, ikifika mahala ukiona vile vyuma vinavutana hivi kimoja kwenda kwa kingine, chini kuna maji. Sasa utasema hivi zilifanya kazi? Wapo waliofuata hizo theory, walichimba, walichimba, walichimba. Wangeendelea kuchimba hadi huenda wangefika mwisho wa dunia, hawakupata maji. Sasa nikakutana na Wahindi kule alikosomea mchungaji Chiragi. Wahindi nao wana design yao, wanasema eti wao wanatambua maji chini kwa kutumia nazi. Kwa hiyo anachukua nazi kama ilivyo ile ya kupikia ile, anaichukua vizuri, anachukua anaweka kwenye mkono wake namna hii, alafu masharti yake usije umevaa kiatu mguuni. Kwa hiyo unakuta anatembea namna hii na ile nazi, anatembea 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 anatembea, eti akifika mahali ile nazi inasimama namna hii kichi, kama vile inavutwa na sumaku. Hapo mahali ukichimba unapata maji. Sasa hizi zote nikawaza nikasema, kama hizi njia ni kweli, leo hii tuna watafiti ambao wanakuja kutafiti eneo kama lina maji na wanalipwa malaki mengi sana. Mimi nilisaidiwa na mtu mmoja akanifanyia utafiti, nilimpa shilingi 400,000. Yaani kwa kuniambia tu maji yako hapa, maji yako pale, yako pale, nikamlipa 400,000. Nikasema kama nazi inaweza kugundua, kwa nini tuhangaike na mashine? Tulipe 400,000. Nilivyoambiwa kufanyia utafiti wa maji ni 400,000, nikamwambia mtu mmoja, leta nazi, nishaona Wahindi wanavyofanya na mimi nitafanya. Tukaenda kwenye shamba na nazi yetu tumeitengeneza vizuri. Nikachukua nazi nikatembea nikatembea nikatembea, sikuona sehemu yoyote. Nikakumbuka sijavua viatu. Ikabidi nivue viatu tena. Nikavua viatu nikatembea nikatembea nikatembea, nazi iko pale pale. Kwa hiyo ikabidi niite mtaalamu. Mtaalamu yeye ana seti mashine yake, ana kiboksi chake kipo kama hiki kiboksi hiki hapa tunachokiona cha mic. Ameseti tu hapo na mitambo yake, anakaa kama pale hivi. Ana kimashine chake, akikibonyeza tu kinaanza kutafuta ti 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 ti. Ikifika sehemu yenye maji kinapiga kelele zaidi, anakuambia pale pale kuna maji lakini sio mengi sana, hapa kuna maji, anaweka alama, weka alama, weka alama, akaweka. Akanambia hapa eneo lako hili lina visima, hapa una visima takriban 4 viko hapa, ila hapa ndipo ukichimba utapata maji mengi sana.
Hiyo asema tuweke alama ile nitakuandikia. Akachora vizuri akamaliza. Alipomaliza sema naomba 400,000. Hivi tu 400,000 yangu inaenda hivi tu, yani umeweka tu hivi tu. Anasema ndio imekwisha hivyo. Ukizingatia mpare wa milimani 400,000 yake imeenda. Sasa baadaye natafuta watu wa kuchimba. Wakaniambia tutakuchimbia kisima lakini ulipimiwa? Nikamwambia ndio. Tupe karatasi ya vipimo. Nikaonyesha. Wale jamaa wakafika pale pale walipoonyeshwa, wakachimba. Mita kufika tu mita 30 na kitu, tope wakaanza kulipata. Mpaka wanafika mita zipatazo 80 wakatoa maji. Mpaka sasa hivi lita 2500 kuanzia asubuhi, nikipiga tena jioni 2500, jumla lita 5000 kwa siku hii. Hapo ukitaka kuogelea unaogelea, ukitaka kunywa unakunywa. Lakini ningetumia hii habari ya nazi tungekesha. Nikaja kuona kwenye Biblia mzee Ibrahimu alikuwa mtaalamu wa kujua maeneo yenye maji na akarithisha ujuzi wake. Watu wengine wakajua. Leo nitakuonyesha visima vinne vya ajabu, na hii visima vikiisha, ukishavifahamu hivi visima vinne vitabadilisha maisha yako kabisa. Haleluya. Huenda kama muda utaruhusu nitaenda mpaka vitano vya ajabu. Unajua watu walivyo hapa sasa hivi. Ikatokea umeenda hapo kwenye kamlima, kwenye milima hapo, ukagundua maji yanayotiririka hapo, ukanywa yale maji, ukapona typhoid. Ukishuka hapa ukipimwa huna typhoid, alafu kaambiwa watu nimegundua maji ya ajabu yanaponya magonjwa yote. Watu wanapangana foleni hapo kuchota hayo maji hapo juu. Yanaitwa maji ya baraka. Kisa wameambiwa yameponya mtu. Leo utaona visima vya ajabu. Haleluya. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Haya, ninaanzia mifungu la 10 na mimi naanzia fungu la 14. Fungu la 14. Nitasoma tabia kwanza za Isaka na baraka zake ili uone faida ya kuzaliwa na Ibrahimu na ujuzi anaohama nao kijana anaitwa Isaka. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya, sasa rudi anzia fungu lile la 12. Kumbe tumegundua ni sura ya 16 basi. Haya, twende tuanzie pale fungu la 12. Ni Mwanzo sura ya 16. Tuanzie fungu la 10 na anzia fungu la 11 kidogo, alafu tutaenda sehemu nyingine. Kwanza kuna mtu mwingine anatajwa hapa, mtoto wa Ibrahimu. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nao utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. 12. Naye atakuwa kama mwanapunda kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Fungu la 13. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe umungu uonaye, kwani alisema hata hapa nimemwona yeye anionaye. Fungu la 14. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa kitu gani? Kwa mara ya kwanza tunaona Mungu anatokezea kisima kwa Ishmaeli. Hebu nisikilize vizuri. Ni kwa sababu Mungu anajua kisima ni cha muhimu sana kwa ajili ya yeye kupata maji ili aweze kuishi. Lakini nenda sura ya 26 ya Mwanzo hiyo hiyo. Nenda sura ya 26 Mwanzo hiyo hiyo. Uone tena Isaka naye anafika mahali anahitaji kisima cha maji. Sura ya 26. Ukifika hapo sema amina. Sikiliza fungu lile la 10, tuanzie fungu la 14. Ona baraka za Isaka zilivyokuwepo sasa. Sikiliza, anasema akawa na mali ya kondoo. Ya kwako pia inasema hivyo hivyo. Aha. Akawa na mali ya kondoo na mali ya kitu gani? Ya ng'ombe. Na kitu gani tena? Na watumwa wa namna gani?
Wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Huyu mtoto wa Ibrahimu alikuwa na mali ya kondoo, alikuwa na mali ya ng'ombe, alikuwa na watumwa wengi. Tatizo ni kwamba Wafilisti wakamhusudu. Neno kuhusudu ni kuonea wivu. Hebu sikia, wakati mwingine unaweza ukajiuliza, mbona watu wananionea wivu? Watu wanakuonea wivu kwa sababu una kitu ambacho wao hawana. Yaani kale kashamba kako pale unakovuna tu kale, kuna wenzako wakiona roho zinauma. Yaani mtoto wako tu akifaulu kwenda sekondari, kuna watu hicho kitendo kwao, yani hawalali usingizi. Washindwe kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu ukiwa na kabodaboda kako wanaombea kaibiwe. Wakati umejikaza ukanunua kabodaboda kako, umekazana, umepambana, yaani wakipata ripoti kwamba kameibiwa wanafurahia. Na nilishawaambia watu kuna tabasamu za aina mbili, kuna tabasamu za Kichina na kuna tabasamu original. Umewahi kuona watu wakipiga picha naambiwa tabasamu ile ni ya furaha, ile kweli ya Kichina kabisa. Yaani wanamuonea wivu Isaka kwa sababu ana mali nyingi. Fungu la 15 anasema, na vile visima vyote, sikiliza hili fungu litakusaidia sana. Na vile visima vingapi? Ehe, vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi. Kuna watu wana roho mbaya. Yaani visima vilichimbwa na Ibrahimu. Wanaona mtoto wa Ibrahimu ana baraka nyingi, wanaona ana kondoo, ana ng'ombe, ana mali, ana watumwa. Majamaa roho zikabana, hawana raha, hawalali usingizi. Wakaamua siku moja wakasema, hivi visima tutavifukia. Wakavifukia, wakajaza na vifusi, jaza kabisa, ili asije akachota. Ngoja nikwambie wewe mwenye roho mbaya, ili unisikie kuanzia hapa ubadilike. Yoyote unayowatendea watu yatakurudi tu. Acha kuwa na roho ya kwa nini. Mtu ameenda tu huko, mtoto wake yuko huko mjini, kamletea nguo nzuri, anakuja nayo mahala fulani kwenye mikutano, roho inakuuma. Hili gauni silitoboke. Halitoboki. Kuna kutoboka hapa. Wakavifukia, wakajaza na vifusi. Sasa na wewe ambao unaonewa wivu na ukajua, na wewe nisikilize, maana una ya kwako. Kila mtu ale vidonge vyake hapa, haachwi mtu hapa. Wewe na wewe una ya kwako. Hata siku moja ukiona unashambuliwa, acha kujibu mashambulizi, nenda kwenye magoti. Isaka mtamuona alivyokosea mara ya kwanza hapa, mtaona tu wenyewe hapa. Isaka naye alikosea. Alivyokosea alipata tabu mpaka alipojua hii siri. Hebu angalia, historia inaonyesha hivi, habari za kuoneana kijicho ni za kawaida. Eti na wewe ulale usingizi unawaza, kaduka kangu kwa kweli ni kadogo tu, lakini wanavyonitazama vibaya. Ni kawaida, wewe sio wa kwanza. Ukifika mbinguni utamkuta Abeli. Tena Abeli atakwambia, wewe walivyokuonea kijicho walikuua. Mimi mwenzio nilipigwa na lirungu kabisa. Na aliyenipiga ndugu wa damu moja. Sasa wewe hapa unaanza kulalama. Abeli akifufuka sasa hivi wewe anakushinda. Hupati usingizi, unalalama. Ndio maana slogan yetu ni hakuna kulia. Haleluya. Hizi hakuna kulia, ni kazi tu. Ukiona mambo hayaendi vizuri, fanya kazi kwa bidii. Wakikunyoshea vidole, hiyo ndio iwe mafuta ya kuchapa kazi. Ha. Ukivuna sana kuliko wao, usishangae ukiitwa mchawi, ni kawaida.
Chuma ana chuma ulete huyo. Ona vitunguu alivyovuna yeye. Na wanakuambia vitunguu vya wengine vimehamishiwa kwake. Na wauliza, mlikuwepo vikahamishwa? Mliona? Wewe umelima lishamba ovyo ovyo. Mwenzako amekuja ametifua vizuri. Kwenye mbolea akaweka mbolea, maji akaweka kwa wakati. Wewe badala ya kuweka kutifua vizuri unakuwa mvivu. Eti unalima huku unatifua juu juu tu namna hii. Ikifika sasa nimechoka naondoka. Kwa nini usivune vitunguu ambavyo ni size ya kidole cha mtoto? Unasingizia uchawi. Mungu atusaidie sana. Eti vya kwangu vimehamishiwa huku. Walihamisha saa ngapi usiku? Uliwaonaje? Nimehisi tu. Na wewe tukuchunguze. Najua naongea na watu hapa waliokwazwa. Hii ni ya kwenu. Ukiona unakwazwa, namna ya kukwazua makwazo ni kuongeza spidi ya kazi. Kama ulima robo eka, piga eka moja kabisa. Na wale wote wanaokunyoshea vidole watendee mema. Akija kuomba vitunguu mpe debe. Shida na weza nyingine, ukishampa debe unafanya matangazo. Nimempa debe. Matangazo. Hajiri alionewa wivu, Yusufu na ndugu zake, Sauli na Daudi. Hakuna ambaye hajapitia hiyo. Fungu la 16 anasema Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Umewahi kuhamishwa kijiji wewe? Kamati inakuja. Unajua kilichowashtua ni nini? Kila kitu Isaka anachofanya anafanikiwa. Yaani Isaka hata kama ukimwambia Isaka lima nyanya, msimu ule ambapo wenzake wote wamekosa, yeye ndo analima. Hasa akilima ule msimu anapata hela sana. Wao wakiona Isaka amepata, ndio wanawaza kulima nyanya. Wanalima wengi, Isaka anaacha. Akiacha tu bei inafanya nini? Inashuka. Huyu jamaa vipi? Sema, sasa tumemshindwa, atoke hapa kwetu. Issue sio kutoka, jifunze kwake. Ngoja niwaambieni kidogo, hii itawasaidia. Mimi nikigundua mtu yeyote kuna kitu anajua kuliko mimi, namfuatafuata huyo mtu, namuuliza maswali. Nataka na mimi nijue. Ila kuna wengine akiona mwingine anamkandamiza, hataki. Nenda kajifunze kilimo kwa wengine. Najua naongea na watu wa Ilula. Si kuna wengine wamelima kuzidi nyie hapa. Mungu akusaidie sana. Naongea nyanya maana najua yanayowapata. Kuna msimu zinashuka hapa, nasikia mpaka tenga linauzwa shilingi ngapi? 1,500 tenga zima. Tengeneza juisi za nyanya ukaogee nyumbani. Ha? Kazi yote unauza tenga 1,500. Watu take radhi kabisa hao watu hao. Sasa ngoja niwaambieni kitu kitawasaidia. Unajua hapo mngefanyaje watu wa Ilula? Mngekaa chama cha walima nyanya, mngeenda kutafuta mtu anayejua teknolojia ya kukausha nyanya kwa njia ya jua. Msimu ule wamewagomea, bei imeshuka na nyie mnagoma kuuza. Mnatengeneza nyanya zenu, mnakausha, mnatengeneza unga. Kuna unga wa nyanya. Mshike mkono jirani yako, mwambie mkutano umeanza. Si mkuu wa wilaya ameongea hapa kwamba tunajifunza ujasiriamali. Unajua shida ni kwamba ukipata shida yoyote ile tu, akili yako inafunga maana unalalamika badala ya kujiongeza. Mtu mmoja akaniambia kuna kiwanda cha nyanya hapa wanasindika. Wao wasindike vya kwao na sisi tutengeneze unga wa kwetu. Saa itafika watataka unga wa nyanya, tutawauzia. Ila mkiuza msinisahau. Wakamwambia toka hapa kwetu, kwa sababu tu ameamua kufufua visima vya Ibrahim.
Sikiliza, kisima cha kwanza kabisa ambacho alikitengeneza mzee Ibrahim, cha kwanza kabisa ambacho huyu Isaka akaja kufufua, alivyoanza kufukuzwa tu Isaka kisima akakipatia jina, na leo nakupatia jina la kisima cha kwanza cha Isaka, kinaitwa kisima cha wivu. Na kisima cha wivu lazima kila mtu akipitie. Kama hujakipitia na kushangaa, ungefunguliwa macho yako. Hivi una habari hata hapo ulipokaa tu, yaani ile ndoa yako jinsi ulivyo, kuna watu wanakuonea wivu unavyoishi na mkeo, yaani tu wanakereka tu, na watatafuta kila namna wawachonganishe, na kama hamna akili mtagombana. Kuna bwana mmoja alikuwa anakwenda na mke wake kuchota maji, na unajua mila za Kiafrika, mwanaume kusindikiza mke kisimani sio mila zetu kabisa. Hasa huyu jamaa yeye anakwenda anachota maji na mke wake anarudi. Kumbe kuna wamama nao wanatamani waume zao wafanye hivyo, ila hawafanyi hivyo. Hasira sasa, wakatengeneza mazingira, wakapangana wana kijiji. Mmoja akamwambia, nenda kwa huyu mama, nenda kwa huyu mama umwambie, umuulize maswali yafuatayo. Tangu waoane mpaka leo, tangu waoane mpaka leo, amewahi kumchunguza mume wake mgongo? Yule mama watu akasema, sijawahi. Akasema sasa siri ni hii, mume wako nyumbani kwao wote wanamikia, na kwa kawaida huwa wakilala ule mkia wanaukunja, unakunjwa, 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 kwa hiyo huwezi kuona. Ukitaka uone vizuri, subiria wakati ameshikwa usingizi, mpapase hapa mgongoni, utauona. Mama akasema he, kweli. Wengine wakaenda sasa kwa mzee, akamwambia mzee, hivi una habari mke wako nyumbani kwao ni wachawi? Sasa ha? Sasa ukifika nyumbani jidai umelala usingizi unakoroma. Huwa wanalogea kwenye migongo ya watu. Ha, mzee sema kweli nitavizia hii habari. Kwa kila mmoja anamvizia mwenzake. Mzee amelala akajidai na koroma. Mama akasema huu ndio muda muafaka wa kuchunguza mkia. Akanyosha mkono wake taratibu taratibu, ile anagusa mgongo mzee, niliambiwa nyinyi ni wachawi. Ona sasa hivi sasa una huyu anasema, niliambiwa kwamba mna mikia. Sasa mikia natoa wapi mimi? Kisima cha kwanza cha Isaka kiliitwa kisima cha wivu. Na hiki lazima kila mtu akipitie. Ukikipitia hiki kisima, ukakichimba kisima hiki, kuna zama kitapita, yani utazoea. Isaka akatengeneza kisima kingine. Baada ya Abimeleki kumwambia utoke kwetu, akachimba kisima kingine. Kisima hiki akakiita Eseki. Eseki maana yake ni nini? Ni kisima cha mabishano, mapambano, upinzani. Hapa nataka akili yako ifunguke kidogo. Fungu la 19 anasema watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana. Naomba akili yako ifunguke na macho yako yanitazame. Hakuna mafanikio bila kupambana. Hiyo naomba ikae wapi? Akilini. Na wazazi wetu wa Kiafrika kwa kawaida walitulea katika mazingira hayo. Ni hivi karibuni tu watu wameanza kubadilika. Sisi nyumbani kwetu tumezaliwa vijana wa kiume tupu, hatuna msichana. Unasubiria nani akupikie? Mama yuko shamba na mzee hayupo. Kwanza utaendaje mwambie baba nipikie? Una akili timamu kweli? Ilibidi tujifunze kupika wenyewe. Umetoka shule una njaa, ingia jikoni.
Na wala usije ukaniona hivi ukaanza kusema labda mchungaji Mbaga alikulia kwenye mazingira rahisi. Nikwambie, tulikuwa tunapikia majiko ya kuni, tunatumia matakataka kuanza kuwashia moto. Kwa hiyo haya mashavu usiyaone hivi, yamepuliza moto mpaka ukawaka. Na kuna saa unafika nyumbani unga haupo, ila una njaa na kuna mihogo hapo imekauka vizuri kabisa, mnaita udaga. Unaweka kwenye kinu, unatwanga, sio mashine. Twanga, unachuja vizuri kabisa, unga safi, unapika. Na kuna siku njaa ilinikamata, nikafika hakuna unga, hakuna nyanya, hakuna nini. Sitaisahau hiyo siku, na hakuna mtu. Nikatwanga mwenyewe, nikaweka unga pembeni vizuri, nikatafuta mboga sizioni, na hakuna watu hapo nyumbani. Ndipo akili ilivyonijia, kuna matembele shambani, nikachuma. Na nilikuwa sijui kuna magumu na malaini, mimi nilichuma yote. Na sasa nimeshapika yako hapo, inabidi ule. Ila unalitafuna unashangaa haliishi mdomoni. Mama anakuja namsimulia, anasema wewe umechuma mpaka yale magumu. Na ngoja nikwambie, usidhani kwamba niliweza kupika ugali siku moja. Nilishapika ugali wenye vile vinani, madudu madudu yale. Yenye mabonge mabonge yale. Na mama alivyoona akaniambia sawa, kesho utapika tena, jiongeze. Kaa hapa uone tunapikaje. Siku hizi unashangaa vitoto vimelegezwa, viko tu ovyo ovyo, hawafanyi kazi, hawabebi hata maji, mtoto hawezi hata kupika. Unashangaa binti mzima, kwa sababu nyumbani kuna house girl, hajui kupika, anakuja kuolewa, hajui kupika. Mume anamwambia anahitaji wali, wali wa nazi, anaweka mchele, anachukua nazi kama ilivyo, anachemsha pamoja. Anaulizwa binti wa nani huyu? Mama unaona aibu hata kusema ni wa kwangu. Hakuna mafanikio bila kupambana. Lazima vijana wetu wajue, ili ufanikiwe lazima ufanye kazi. Haleluya. Hata juzi nikiwa Mwanza hapa niliwaambia, na hii narudia tena, mtoto wetu wa kwanza kila siku akienda shule anahitaji shilingi 500, lakini haipati mpaka anieleze alifanya kazi gani ili apewe 500. Na kazi tuliyompa ni kumwagilia bustani mboga. Kwa hiyo akija baba 500, namuuliza niambie ulifanya kazi gani? Asema kwa kweli sikumwagilia maana nilivyokuja nilizidiwa na michezo. Unamwambia nenda shuleni salama ili ujifunze kesho 500. Kwa nini? Nataka akue akijua pesa zinatafutwa kwa kazi. Na unajua nilifunguka akili siku moja wakati tunaangalia na yeye TV, wakaeleza habari ya pesa, ilikuwa kipindi cha uchumi. Baadaye akaniuliza akaniambia, baba, mbona watu wanasema kwamba vijana wakifanya kazi ndio wanapata pesa? Nikamwambia ndio kweli wenyewe. Akaniambia, mbona wewe nakuona kuna mahali tunaenda unaingia kwenye kakibanda, ukiingia humo umetoka nazo, wewe mbona huhangaiki? Kumbe yeye anajua pale kwenye ATM zipo tu. Kwa wewe ukiingia unafanya nini? Unatoa. Nikamwambia zile tuliziweka baada ya kufanya kazi. Nikasema hapa naharibu mtoto, ngoja aanze kujifunza. Mzee Ibrahimu ukimtazama alimfundisha kijana wake kufanya kazi. Ile familia msioni ikiwa na utajiri kiasi kile, hawakuwa wavivu. Jamani, tuongeeni ukweli kabisa, sijawahi kuona mchapakazi kwa bidii anayekufa maskini. Hayupo. Ndume ikachimba kisima cha pili, alafu wachungaji wakagombana pale. Akaondoka. Huyu jamani ni wa ajabu, yaani mimi simuelewi. Isaka ukimkorofisha anapambana kidogo, baadaye anasema ujinga huu, anaacha. Yaani ina maana kama mngekuwa mnamjua Isaka, mkiona tu amechimba kisima mkorofisheni, anawaachia anachimba kingine.
Akachimba kingine cha tatu. Kisima cha tatu nimeshangaa akakiita jina hili Sitna. Nikajiuliza kwa nini akiite Sitna? Nikaja kugundua kumbe neno Sitna linafanana na neno shetani. Na nikaangalia mzizi wa hili neno Sitna tena limebeba neno lenye maana ya lawama. Kwani alilaumiwaje huyu bwana? Sikiliza. Alivyotengeneza kisima chake hiki, wakaja tena akamwambia hili eneo ni la kwetu, mbona umekuja hapa? Mbona? Nisikilize. Kila kitu utakachofanya hutakosa kukulaumu. Wapo tu. Yaani hata hapa hivi ninavyohubiri hapa kuna mtu tu ananitazama pale ana lawama yake. Siku moja ukiingia kwenye Mahubiri TV utaona nilihubiri siku moja mahala ikarekodiwa pale. Sasa wakati nahubiri, nilikuwa niko Kenya kweli, walirusha pale. Nimefanya mkono hivi naelezea watu. Nilikuwa nawafundisha, nimefanya mkono hivi naelezea, basi ile video ikapostiwa. Baadaye mtu akacomment pale kwenye ile video, somo ni zuri lakini umeweka mkono mfukoni. Hasa uzuri wanajibizana wenyewe. Mwingine akamjibu anasema, wewe umeangalia mkono ila sisi tumeangalia ujumbe. Yaani lawama hazikosekani kabisa. Wakati mkuu wa wilaya yuko hapa, nilitamka hapa nikasema sisi hatuna chama, si mnajua hiyo eh? Na sisi wachungaji hatuna ushabiki wa chama. Kwa ukisikia nimemnukuu kiongozi yoyote, si kwa sababu ya chama chake, ni kazi. Tuko sawa? Nilipenda sentensi hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema mtu akukulaumu atakulaumu tu. Hata kama umemtoa kwenye maji ukambeba mgongoni, ukamtoa nje, akiulizwa atasema hata hivyo mgongo wake ulikuwa unanuka. Wakati umehangaika kumtoa kwenye nini? Bwana panda mgongoni nikutoe. Haya, akapanda. Hajui kuogelea. We ndio ukaogelea, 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 ukamtoa. Akaulizwa, tupe maoni juu ya uokoaji. Kwa kweli tulitoka salama ila mgongo wa huyu mtu aliyenibeba. Nataka nikwambie kitu ambacho kwenye maisha kitakusaidia. Ukiacha kufanya maendeleo kwa sababu ya kulaumiwa, una matatizo wewe. Ukiacha kusaidia watu kwa sababu unaona kwamba hawatatambua msaada wako, wewe ndio mwenye shida. Sisi tunasaidia, utambue usitambue, tunasaidia kwa sababu kusaidia ni kuzuri. Mungu atusaidie sana. Isaka alivyolaumiwa, ndio ikaamua kuchimba kisima kingine. Tena awamu hii Isaka huona alikuwa amekasirika. Kile kisima akiita shetani, hiki kisima nakiacha, hili ni shetani hili. Akaondoka. Akachimba cha nne. Kisima cha nne kwenye fungu la 22 anasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Haleluya. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kisima kingine akakiita Rehobothi. Najua huenda kuna mtu anasema, mchungaji, Rehobothi maana yake ni nini? Rehobothi maana yake ni ujazo, maana yake ni upenyo, maana yake ni nafasi, maana yake ni baraka. Sikiliza, unapopitia hizi hatua zote katika maisha, ukapambana hatua ya kwanza, ukaja hatua ya pili, ukaanza kustahimili zote ukazishinda, na kuhakikishia mpenyo utapatikana, baraka zitapatikana, utaongezewa hodhi yako, utaongezewa maeneo yako, maana umeshinda katika changamoto zote. Sasa baraka zinaanza kumiminika. Na cha kushangaza, baraka zikimiminika, hata wale waliokunyoshea mikono wanakuja kukupongeza pia na wenyewe. Unajua, ikatokea ukateuliwa na rais sasa hivi, wewe hapo unanitazama, ukasikia rais amekuteua kuwa mkuu wa mkoa, au rais atengeneze cheo kingine. Hivi mna habari kwamba kwenye hii nchi Tulikuwa na kama sio makamu wa pili wa waziri mkuu au ni wa rais wa waziri mkuu. Kuna kacheo kalitokea hakakutokea tena. Ilikuwa naibu waziri mkuu Mrema. Tangu ule mzee aondoke sijasikia kacheo tena. Sikia. Ikatokea rais akuteue sasa hivi uwe naibu waziri mkuu. Kuna ndugu zako wengi watajitokeza ambao hata ulikuwa huwajui. Na wanajua kuunga undugu. Ile tu umeteuliwa. Nani huyu anasema ni fulani fulani. Wa wapi? Wa Ilula. Yule baba yake anayemzaa mama yake na bibi yangu ambaye anamzaa bibi anayemzaa mama, huko wanakotokea. Wapi? Huko. Huyu anamuita huyu binamu. We mbane muulize, kwa hiyo huyu mheshimiwa aliyeteuliwa unamuita nani? Kama sio mjomba, kumbe hata hujui vizuri. Unajua kilichonishangaza, Isaka alivyoanza kupata mpenyo tu, mara baada ya kupata mpenyo, fungu la 23 anasema mpaka 24, akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Ndume ikachimba kisima kingine. Yaani jamaa, ningekuwa naambiwa niweke CV ya Isaka, ningemuita Isaka mchimba visima. Mpaka sasa hivi ana kisima kingine cha tano. Kisima cha tano nimeshangaa jina lake, akakiita Shiba. Shiba maana yake ni saba, yani namba 7. Maana yake ni ukamilifu, maana yake ni kiapo. Kwa nini ilitokea? Na kujibu hili swali, nisikilize hapa hili swali, sikiliza vizuri, sikiliza fungu la 25. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Haleluya! Sasa unisikilize hapa. Ukiona umefanikiwa katika nyanja yoyote ya maisha, jenga madhabahu. Haleluya, haleluya. Naongea na watu au na binadamu? Ngoja nidadavue tena unielewe. Mmegundua kote Isaka alipokuwa anafanya mambo yake, alikuwa anachimba visima, hakujenga madhabahu hata hii. Awamu hii Isaka akagundua, akasema, aha, kumbe nimefanya mambo yangu bila kumtanguliza Mungu. Akajenga madhabahu kwanza. Fungu la 25, akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima. Na wauliza, kati ya kisima na madhabahu kipi kilitangulia hapa? Narudia tena, maana naona tuko mbali. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Kati ya kisima na madhabahu kipi kilianza hapa? Madhabahu kwanza. Mtangulize Mungu kwanza. Haleluya. Unapohitaji kuanza biashara yako, mtangulize Mungu kwanza. Sijawahi kuona mtu anaenda kwenye kanisa lake anasema hii ni sadaka ya shukrani. Anauliza shukrani ya nini? Shukrani kwa sababu nakaribia kuanzisha biashara. Watu wengi wanatoa sadaka shukrani baada. Isaka akagundua, anasema nimechemka hapa. Bwana Mungu ndiye namba moja. Mtangulize Mungu kwanza. Kwenye shamba lako ukifika pale, Mungu kwanza. Haleluya. Hapa hapa jirani na nyie hapa. Nafikiri ni hapana, ni upande huu. Nyororo iko upande gani? Ni huku. Nimekuta ndume ina shamba la parachichi. Tumeenda kumtembelea pale. Sasa kufika nikashangaa. Kuna sehemu imeandikwa usiguse hapa. Kibao kimeandikwa kabisa usiguse hapa. Nikamwambia mzee vipi? Anasema hapa mpaka pale Ni sehemu ya Mungu. Kwa nini umeandika usiguse? Anasema naandika hivi ili hata kama nimepata shida nikafa usiku, watakao kuja kwenye hili shamba wajue usiguse hapa. Hii ni mali ya Mungu. Haleluya, haleluya. Wewe ambao unasema mambo yamekuharibikia, watu wanakushambulia, biashara haziendi, na kuuliza ulimtanguliza nani? Sijui kama unanielewa vizuri. Isaka amegundua kila anachokifanya hakitoboi. Akianza cha kwanza mambo hayaendi. Mnakumbuka vizuri eh? Cha pili tena kwani yalienda? Cha tatu hayaendi. Mwisho akashtuka. Cha nne nimeshashtuka. Kumbe hapa sikumtanguliza nani? Mungu kwanza. Unaposikia ya kwamba wewe sasa hivi umeitwa kwenye ajira fulani, nani wa kwanza kwako? Ni mama yako, baba yako, au ni Mungu? Isaka alivyomtanguliza Mungu tu, kuna kitu kilitokea ambacho kimenishangaza sana. Fungu la 26, na hii ni ushahidi umetajwa pia kwenye Mithali mahala fulani hivi. Anasema fungu la 26 pale kwenye Mwanzo, anasema ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemadari wa jeshi. Jamani, Isaka wa watu si walimfukuza eh? Sasa ndume imekaa imetulia, inashangaa mfalme anakuja na wanajeshi. Hata kama ingekuwa ni wewe ungekaa hapo? Kwanza watu walikuwa na kunyang'anya visima vyako, umenielewa eh? Pili, walikufukuza. Awamu hii wanakuja na wanajeshi. Isaka akaogopa. Sikia Isaka alivyowaambia 26, 27. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe kufanya mapatano na wewe. Haleluya! Bwana akikubariki mpaka adui zako watakuja kupiga saluti. Bwana akikubariki adui zako watakuja kushika mkono. Wanasema tumegundua we ni mtu wa Mungu, hatugombani na we tena, tuapiane sasa. Mnaapiana kitu gani? Fungu la 32, ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari zile za zile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba. Haleluya, haleluya. Utajiuliza Shiba maana yake ni nini? Tumesema saba, ukamilifu. Bwana amenitendea, Bwana amekamilisha. Jioni ya leo huyu Bwana aliyemkamilishia Isaka akamilishe mambo yako yaliyosalia. Huyu Bwana aliyemkamilishia Isaka akakamilishe watoto wako ambao bado wana shida pale nyumbani. Huyu Bwana akaikamilishe ndoa yako. Bwana akakamilishe biashara yako. Bwana akakamilishe na afya yako. Ufikie mwisho na wewe useme Beersheba. Haleluya. Naomba tusimame. Wangapi wanasema, mchungaji, jioni ya leo natamani Bwana akamilishe mambo yangu yaliyosalia? Wanyoshe mikono mahali ulipo. Unasema natamani, natamani, nimehuzunika sana mchungaji, nimepitia magumu, changamoto. Ifikie Beersheba sasa. Iwe ni katika hali yoyote, ufikie Beersheba sasa. Fumba macho tuombe. Baba yetu, watoto wako leo tumeangalia visima vitano, nasi tunakuja kwako, tufikishe kisima cha tano, nasi tukafikie namba 7. Bariki mama yule anayeomba kwa ajili ya ndoa yake. Bariki baba yule anayelia kwa ajili ya mtoto wake. Bariki yule anayelia kwa ajili ya biashara yake. Bariki yule ambaye analia kwa ajili ya shamba lake. Bariki kijana anayelia kwa ajili ya shule. Bariki huyu ambaye analia kwa ajili ya ajira. Fungua macho yake akafike Beersheba. Ninakushukuru kwa kuwa wewe utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.